Wamesemaje?
Mimi na Mwene tuko sawa, yani Mwene pia naye amekubali. Ila aliyekataa ni M2. Na sababu ya kukataa kwake ba mdogo ni ile ambayo sababu nilikuuliza kama unakumbuka.
Mtundu amekataa.
Anafikia hatua mpaka ananiputa mkono. Huu mkono uliomnawisha, huu mkono uliomwambia te te a o to to e shike te te, huu mkono amekataa mpaka afikia hatua ya uputa paniache kakua.
Sasa hili jambo lazima limpe stroke, lazima limshtue, kwa sababu ni kitu ambacho hajawahi kukitarajia. Wazo langu nikiwa kama plan master wa jambo hili, mfateni tena M2, mfate, kae naye tena kikao cha pili, mwelewesheni vizuri aweze kujua faida zake, alafu jibu atakalotoa katika kikao cha pili rudisha tena kwangu. Unajua Waswahili wana maneno yao, wanasema ya kwamba kumchinja kobe uzazi ungalipo.
Ba mdogo, mesali gani hiyo? Kumchinja kobe uzazi ungalipo?
Kumchinja kobe kunahitaji timing.
Hapo ndo najua mimi.
Mtafute, kaeni naye tena, ongeeni naye. Akikataa kuanzia hapo sasa shughuli itaanza. Hatuna muda wa kupoteza, tuko nyuma ya muda, out of time.
Hayani. Yaani mtoto anadharau. Yaani tangia saa hizi tunamsubiria, tafikiri tunamsubiria mfalme. Au tunasubiria mtu aje kutugea pesa za mishahara. Yaani mtu bwana anadharau sana. Yaani mtoto huyu. Mimi sijai kuona dharau hizi. Amezitoa wapi ghafla hii?
Sasa hizi.
Kwa hiyo wewe kuamkia wewe unashindwa. Unatugeza sasa hizi ndio fikiri tumelingana na wewe. Yaani kusema shikamoo wewe unaona kama yani tutanenepeana yani zaidi hapa tulipo.
Sasa mtaniambia ambacho mmeniitia ama mtahitaji kwanza shikamoo? Haya, shikamoo.
Maraba.
Haya, niambieni ambacho mmeniitia hapa.
Bwana M2, sikiliza bwana. Hapa sisi tunataka tujue ni tunauza ama tunagawana. Tusipite pite kona kona nyingi dada, tusiende huku tunazunguka, tusizunguke zunguke, twende straight forward. Tunauza ama tunagawana? Tugejibu.
Kuna kitu kimoja nyinyi hamjui ndugu zangu. Dunia tunayoishi leo, unachokitengeneza leo ndio faida ya kesho. Maana unachopanda leo kesho ndo unakuja kuvuna. Lakini siwaelewi nyinyi. Hapa hatuuzi wala hatugawani. Mimi nabaki na misimamo ya wazee. Hizi mali ni kwa ajili ya wajukuu zao, sio sisi.
Sasa wewe ukitaka mali za wajukuu, pambana, fanya kazi upate mali za wajukuu wako wewe. Umesikia? Manake mali hizo ni za kwetu sisi, hazihusiki na wajukuu. Si umenielewa? Kwa hiyo yani si wewe.
Na kingine kama ulikuwa ukijui basi. Unajua siku zote mtu akishafariki na haki yake imepotea.
Ndio.
Kama ulikuwa hujui ndio hilo. Mtu anapofariki haki yake imepotea. Hizi zile zilikuwa ni kauli tu za kutufanya sisi tukue kiakili kwamba tutegemee vya kwetu. Sasa vya kwetu hivyo hivyo ndio tunataka tuviuze, tugawane.
Sasa basi, niwaambie kitu kimoja. Wazee wanaposema jambo huwa lina maana kubwa sana. Mzee anapotamka neno huwa lina maana mbele. Kwa hiyo bado nanukuu maneno ya wazee wangu. Waliongea vile kwa maana, wale sio machizi. Nyinyi ndio machizi. Kama mnapinga kauli ya marehemu, mnapinga kauli ya wazee ambao waliwalea kwa shida mpaka wakatafuta hizi mali, na wao kwa kinywa chao wakasema nyumba zisiuzwe wala hizi mali zisiuzwe. Walikuwa na maana kubwa kwenye maisha. Sasa mimi na nyinyi, nani chizi?
Yaani wewe kubali, kataa, mali hizi zinauzwa, kila mtu apambane na mambo yake, kila mtu ajitafutie maisha kivyake, na hata pia tukuvunja udugu.
Mimi ni mtu mazuruu ya lifa. Mtoto nilizingatia kauli ya wazazi kabla hatujawazika chini ya ardhi. Kwa hiyo mimi niko sahihi kuliko nyinyi.
Nyinyi ndio machizi. Kipo ambacho mnatafuta. Na siku moja nitasema hili ndio mlikuwa mnatafuta.
Wewe. Wewe.
Nyumba haziuzwi, magodauni hayauzwi, na baki na msimamo wangu ule ule.
Wewe.
Kwa msinipande kichwani.
Wewe. Wewe.
M2.
Nini?
Yaani unataka hautaki, mali hizo zitauzwa na kila mtu atapambana na hali yake.
Wewe.
Ah. Ha.
Umenisahau.
Hamna akili nyinyi.
Umenisahau nilikuwa nakutia vibao.
Sasa wewe mwenye akili nyingi kaa hivyo hivyo.
Nilikuwa nakutia makonzi wewe. Yaani dada, yani huyu mtoto huyu, yani ungekuwa umekufa wewe ukaniacha mimi na huyu. Yaani ungekuwa wewe umekufa dada ukaniacha mimi na huyu. Wewe huyu umekufa.
Yaani kwa nini wewe usingekuwa umekufa unanionyesha mimi mfano kutoka kwangu? Yaani kwa nini useme kwamba ungekufa wewe afu mimi nikapambana na huyu mtoto? Yaani mimi mwenyewe nafanya kukuheshimu wewe.
Mimi mwenyewe nakuheshimu wewe. Sasa wewe unaniambia mimi nife na maana.
Ah, sasa wewe ndio unaniambia mimi nife.
Basi aishe.
Ah.
Yesi amekataa. Yesi amekataa. Sasa huyo ni adui. Ngojeni niwape historia ya uadui wa paka na mbwa. Zamani paka ndo alikuwa wa kwanza kugundua kuwinda. Mbwa kipindi hicho alikuwa anakula majani kama mbuzi. Mbwa hana madhara. Paka akamfundisha kuwinda, kula panya na vitu vingine vyenye damu. Mbwa akanogewa. Mbwa alivunogewa siku hiyo kawinda panya, panya kawakosa. Kamuona paka akasema, huyu paka kwa ukubwa huu kama kale kapanya ni katamu namna ile, je huyu paka? Si ndo akaanza kumkimbiza. Bwana yule mbwa akaanza kumkimbiza paka. Paka kila akikimbia akigeuka nyuma anamuona mbwa huyu hapa. Kila akikimbia akigeuka nyuma anamuona mbwa huyu hapa. Paka akajiongeza akapanda juu ya mti. Alivyopanda juu ya mti mbwa akawa yuko chini akaanza, hiyo mbona hujanifundisha mwalimu? Mwalimu wake kwa sababu ni paka akamwambia, nilijua siku moja utakuja kunigeuka. Kwa hiyo hii ya kupanda juu ya mti siwezi kukufundisha. Hivyo basi lazima yule vitu vingine tusimwambie asije kuja kutugeuka. Sio mfano wangu unaendana, sio uendani, tutaelewana tu. Sawa jamani? Lazima tuwe tuna vikao vya mara kwa mara. Bila hivyo tutakuja kuchekwa ujinga. Wanangu, hili jambo linahitaji busara na akili. M2 ni nani? M2 ni kinying'inya, ni kijana mdogo kabisa. Kwa nini atupasue hedi? Yeye ni kama nani? Alafu anakataa mali zisiuzwe, anajua hata historia ya mali hata moja. Labda leo niwape history kwa ufupi, mali hizi baba zenu alizipataje? Zamani baba yenu aliajiriwa katika shamba la Mhindi Magoroto. Kule kulikuwa kuna shamba la mkonge. Katika kuchimba chimba akakutana na almasi, ndiyo sababu ya yeye kutajirika. Sasa yeye anabisha yeye kama nani? Na pia ukituliza akili unakuja kuona kabisa kwamba M2 anachokifanya ni kupanda ngazi bila kushika, huku anatafuna karanga, kwa sababu kwenye ukoo wetu huu na M2 havihusiani jamani. Samanini kidogo, ashakumsima tusi na wapene history. Mama yenu alichipuka na Mwarabu. Miaka hiyo ya zamani kuna Mwarabu mmoja alikuwa akiitwa Uso, mburushi mburushi hivi, ndio akachipuka akapatikana yule mtoto M2. Jiangalie mwene mwanangu, we Mwarabu
Mimi sio Mwarabu.
ni hivyo baba, baba huyo we Mwarabu. Haya, huyo M2 wa Uarabu kwene uko ukautoa wapi? Kwa hiyo sio ndugu yetu, na ndio maana anakwenda tofauti na damu yetu inavyotaka. Sio damu ya kakaangu. Yule ni mtoto tu, kakaangu alikuwa na huruma na ndo mtoto wa mwisho. Kaka anaumwa umwa, basi alivyoletwa yule tena, kaka akasema haulai haulai, huku hayupo huku hayupo, mashallah, ndo hivyo kikazaliwa kiumbe cha Mwenyezi Mungu, kitanda za haram, basi ndo mambo yakawa hivyo, lakini sio family yetu.
Sasa hivi ni Mwarabu. Kwa hiyo lazima tupambane.
Sasa basi, je, nauliza swali, mko tayari kwa mapambano haya?
Mimi niko tayari.
Wewe uko tayari tukutoe?
Sasa sijajua ni mapambano ya nini.
Tunaongelea mali hapa au tunaongelea nini?
Niko tayari.
Jamani, tuko tayari juu ya mapambano haya dhidi ya mali zetu. Waswahili wana maneno yao, wanasema umaskini wako hujaza kibaba. Zamani wanasema umaskini wako umaliza gogo, umaskini wako Ndio utajiri wako. Ni uoga wako. Uoga wako ndio umaskini wako.
Yaani mume wangu mimi hata sikuelewi. Kinachokufanyisha fanyisha, yaani tangia saa hizo wewe unafanya kufyonya tu. Mimi basi kama kuna kitu nimekukosea niambie ili nijue.
Hivi naomba nikuulize swali. Watu mna mali nyingi, mna majumba, mna maviwanja, mna vitu kibao vya kuuza, mnashindwa kuuza mpaka tunateseka sisi, tunahangaika. Mimi mtu wa kulelewa, nishakwambia wewe nataka kulelewa na mwanamke kama wewe. Sasa mwisho wa siku umenileta hapa, unanitesa, unaninyanyasa, eti kisa M2 sijui M2 mdogo wenu ambao mmempita miaka kibao. Mnashindwa kukaa kumwambia bwana, kwa nini tusiuze? Uzeni mali ili tule maisha. Sasa mimi nikae nitafurahi vipi hapa nikiwa nakaa nateseka tu? Kula kwenyewe nakula mlo kutwa mara mbili, muda mwingine chakula tena sikielewelewi, sivai nguo nzuri kama tulivyokubaliana. Mimi mpaka kuwepo hapa huruma yangu tu. Huruma yangu kweli, kwa sababu kama wewe nisinge kuonea huruma, leo nisingebaki hapa. Mara kibao unanifuatilia fuatilia maskani. Nikasema basi sawa, wewe binadamu naye una haki, una haki ya kibinadamu. Acha nikukubalie. Sasa nakukubalia na unakuja kuteseka hapa. Nitafurahi vipi mambo kama hayo mimi? Ah.
Hivi mume wangu, hivi wewe unafikiria kwamba mimi yani napenda mimi uishi maisha hayo uliokuwa nayo sasa hivi?
Tatizo wewe unanipa imani kila siku ya Mungu. Hayo magari unayozungumzia mimi ndo nayataka hayo. Nataka kila siku ya Mungu ndo natembea na gari mtaani. Watu waseme kwamba oh jamani, bazameni huku pembeni uko wewe. Hata mwanamke mwingine jana akiniona ananikisikisi ndo inavyotakiwa. Lakini nateseka sasa. Kwa nini siongee?
Sasa mimi wewe nakusikiliza na mimi natamani wao uishi maisha mazuri, na ndio maana nafanya kuhangaikia na kupambania mali ile. Sio kama mimi nafurahia. Mimi napenda na wewe uvae vizuri, napenda mtaani hapa pote uendeshe gari, yani ufanye kudamshi. Lakini ndio mambo hayo yashakuwa hivyo, mtu mwenyewe kama unavyomuona. Yaani anacharuka na sisi mali hizo sisi tutaziuza na hutoweza kuishi maisha kama hayo. Utaishi maisha ya maana wewe ya kuenjoy, utavaa vizuri, utaendesha magari unayoyataka wewe. Sehemu mbalimbali unazoenda mablazameni na mabishoro utaenda wewe.
Nyinyi ndo wakubwa. Sasa mke wangu sasa naanza kukuelewa hapo. Umeelewa eh? Sababu mapenzi lazima atarudi tena na siwezi kufanya fonya. Kikubwa ni kwamba unatakiwa mimi nipate gari la aina Alteza. Teza safi kabisa. Na mimi nasumbua mtaani kila sehemu akipita ile. Na mimi najisikia amani.